Baada ya Diamond Platnumz kutumia ukurasa wake wa Instagram kutusanua mashabiki kwamba siku rasmi ya 40 ya mtoto wake ambaye ni Nasibu Junior itakuwa ni tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka huu 2019 pale Madale. Design kama ameweza kuzua gumzo sana baada ya kuambatanisha hiyo posti na ujumbe fulani hivi ambao uliweza kuleta sana utata, au sio? Lakini pia nikusanue kwamba hii tarehe ambayo baba mtoto ameweza kuitaja leo kwamba ni tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka huu 2019, design tulikuwa tumeshasanuka au tulikuwa tumeshasanuliwa na bibi mtoto ambaye pia aliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram pale awali kutusanua mashabiki kwamba 40 ya yule mtoto itakuwa ni tarehe 26, kwa sababu Watanzania wengi walikuwa tayari wana maswali kwamba vipi bwana, mbona tarehe ya 40 imeweza kupita? Maana ilikuwa ni tarehe 11 mwezi huu wa 11 mwaka 2019, lakini iliweza kupita, alafu familia ilikuwa kimya. Kwa hiyo Mama Dangote aliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kutupostia hiyo taarifa kwamba itakuwa ni tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka huu 2019 ndio itakuwa 40 ya Nasibu Junior. Baba mtoto, mama mtoto wote walikuwa hawajasema chochote, ila leo Diamond Platnumz ameamua kutumia ukurasa wake wa Instagram kutusanua mashabiki kwamba ni yes, itakuwa tarehe 26. Akaweza kuambatanisha ujumbe ambao uliweza kuleta sana utata. Aliweza kuandika hivi: hakikisha umelipia Wasafi TV kwenye kingamzi chako cha Azam, hilo tu ndilo ninalokusii, au sio? Alafu akasema kwamba pia wale wazee wa mtoto sio wako, oh, hamjafanana naye, pia hakikisha mna bando la kutosha. Sasa ujumbe ambao umeleta utata si ule wa mwanzo kwamba hakikisha umelipia Wasafi TV kwenye kingamzi chako cha Azam, bali ujumbe ambao umeleta utata ni huu kwamba pia wale wazee wa mtoto sio wako, hakikisha mna bando la kutosha. Mimi nikusanue tu kama wewe ni mfuatiliaji wa Diamond Platnumz na kama wewe ni mfuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii, nadhani utakuwa umeshapata hii taarifa au nadhani ulikuwa umeshapata taarifa kwamba design toka yule mtoto alipozaliwa kulikuwa na maneno mengi sana ambayo yaliweza kutapakaa kwenye mtandao wa kijamii kwamba yule mtoto si wa Diamond Platnumz kutokana na zile posti ambazo alikuwa anaziposti mama Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ziliweza kuzua sana mjadala kwamba oh, yule mtoto ana nywele za kishombeshombe, rangi yake ya Kihindi na vitu kama vile. Lakini mama Dangote, baba mtoto na mama mtoto wote walikuwa kimya, hasa mama mtoto na baba mtoto ambaye ni Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Wote wawili hawa hawakuongea chochote, au sio? Kutokana na hizo tuhuma kusambaa sana, wawili hawa walijitahidi kukaa kimya. Lakini sasa leo baada ya kututaarifu au baada ya kutoa taarifa kwamba tarehe 26 mwezi huu wa 11 ndio itakuwa 40 ya Nasibu Junior, pia akaweza kuambatanisha na ujumbe ambao unasomeka kwamba pia wale wazee wa mtoto sio wako, oh, hamjafanana naye, pia hakikisheni mna bando la kutosha siku hiyo. Alafu sasa comment zilizotiririka pale ndugu yangu ni nyingi sana. Nyingi zinaonekana kudili na hii posti, yani kudili na huu ujumbe, sio ile posti ambayo imepostiwa, au sio? Wengi wanaonekana kucomment hapa hivi, na comment mojawapo ilikuwa ni Aunty Ezekiel ambaye alisema kwamba la mtoto mbona sisi siku hizi hatubishi, tushajua uko vizuri kwenye hilo swala. Sasa wengi tulikuwa tunajua kwamba yule mtoto si wa Diamond Platnumz, ila baada ya mama Dangote kuweza kuposti kipande fulani hivi cha picha cha picha mdomo kwenye ukurasa wake wa Instagram, mdomo wa yule mtoto design kama ule mdomo wa wengi wakapenda, wengi wakapata kufananisha na wa Diamond Platnumz, na wengi pia wakapata kufananisha na wa mtoto ambaye ni wa Zarina Hassan ambaye ni Nillan. Sawa eh? Wengi walisema kwamba yule mtoto amefanana na Nillan kutokana tu na kile kipande cha picha ya mdomo. Bado macho, pua hayajaonekana, ila wengi walipata kuamini kwamba yule mtoto ni wa Diamond Platnumz kutokana na kile kipande cha picha ya mdomo ambacho mama Diamond Platnumz aliweza kukiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na by the way nikwambie kwamba watoto wa Zarina Hassan pamoja na Dylan wote watakuwepo siku hiyo ya 40 ya Nasibu Junior. Sijajua ni zawadi gani ambao wamejipanga kumletea mdogo wao, kwa sababu Nasibu Junior ni mdogo wao, au sio? Sasa sijajua kwamba wale watoto ambao ni Nillan pamoja na Tiffah wanatoka zao South Africa wanakuja hapa Bongo, watakuja na zawadi gani? Tusubirie siku hiyo. That's why Diamond Platnumz ameweza kutusii kwamba tuweke bando la kutosha. Lakini pia nikusii kwamba siku hiyo bwana, kutakuwa na mambo mengi sana ambayo yatafumuka, kwa sababu wengi wanataka kujua ni kweli kabisa yule mtoto ni wa Diamond Platnumz au la hasha. Kwa sababu vipi kuhusiana na zile rangi rangi zile ambazo tunaziona lakini kama tuzielewi elewi hivi. Ijapokuwa wengi wanasema kwamba babake Tanasha Donna si mzungu ila mamake ndo Mwafrika. Au babake Tanasha Donna ni mzungu ila mamake ndo Mwafrika, au sio? Kwa hiyo huenda mtoto akawa amelisi kutoka kwa babu. Siku hiyo ndo kila kitu kitajulikana.
Cha msingi tu Diamond Platnumz anakusii kwamba kwa wale ambao wanajua kwamba mtoto sio wake, mtoto hajafanana naye, basi siku hiyo waweke bando la kutosha ili kila kitu kiende sawa, au sio? Posti nyingi, comment ni nyingi sana hapa hivi ambazo zimeweza kudondoka hapa chini. Wengi wanaonekana kumkubali Diamond Platnumz, alafu wengi wanaonekana ku appreciate kwamba yule mtoto mbona toka zamani wamesha appreciate kwamba ni wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hawana hata shida ya kuweka bando, au sio? Lakini cha msingi ni kwamba siku hiyo jisogeze karibu wewe na TV yako ili uweze kuangalia nini ambacho kitajili. Na mimi tu nikusanue kwamba nitakuwepo pale kukuletea kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea pale. Cha msingi tu endelea kusubscribe katika channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kabisa kudaka zote updates ambazo zitatokea siku hiyo, au sio? Lakini pia nikukumbushe kwamba kwa wewe ambaye unahisi kwamba una lolote la kuongea kwenye hii story ambayo nimekuletea, shusha comment yako hapo chini alafu mimi nitapita nao. Lakini endelea kuwa nasi kwa wakati mwingine tena.